Naam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Karibu sana Mpenja TV, tunaizungumza michezo vile inavyopaswa. Nikukaribishe hivi sasa mpaka tamati. Mengi ya kimichezo tutayajua hapa na hapa. Nimeshika kitabu kimeandikwa Law of the Game, ni sheria za mchezo, na mchezo tunaozungumza sisi ni mpira wa miguu, na hapa nipo na Ayubu Faustin Hinjo, mchambuzi lakini pia mtangazaji kutoka Azam Media Limited. Nikukumbushe hapo jana katika dimba la Azam Complex Chamazi tulishuhudia Young Africans akipata ushindi bao 5-0, mchezo wa kwanza ligi kuu soka Tanzania bara, na yeye alikuwa katika chumba cha matangazo akiwa kama Com2. Atakwenda kutuambia kwa upande wake alishuhudia mchezo ama mtanange wa namna gani na mengi zaidi kuhusu mchezo wa hapo jana. Na hapa yapo majina ya baadhi ya wachezaji ambao hapo jana walihusika kwa baadhi ya kwa timu zote mbili, ni baadhi, sio wote. Yeye ataniambia walikuwa na performance ya namna gani na wapi hasa walikuwa bora. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Chimwene Safari, kampuni dume sana ya kusafirisha ama ya usafirishaji. Inafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Hivi sasa wana mabasi mapya ya kisasa VIP. Nauli ni shilingi 55,000 pekee. Fanya booking ukiwa Dar es Salaam ni Mbezi, lakini pia Mabibo na kule kule Mbeya unafanya booking. Tosh Cargo, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand, pia Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda pia Rwanda. Wanakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo ofisi zao zinapatikana. 27 tarehe kule visiwani Zanzibar kupitia kampuni mwenza Tosh Sport tutakwenda kushuhudia vitasa Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya Mula JR, lakini pia Dullah Mbabe ama Abdallah Pazi, na tutamshuhudia pia Ibrahim Class Mawe. Tutakwenda kumshuhudia kupitia uwezeshwaji wa kampuni hii ya Tosh Cargo kupitia Tosh Sport. Nipo hapa na Ayubu Faustin Hinjo. Mengi ya kimichezo tutayapata hapa. Kwema Sheikh?
Alhamdulillah, mimi niko vizuri.
Upo vizuri? Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Jana ulikuwa ni Komtundo commentator namba 2.
Ya, inazoeleka hivyo, lakini Komtu ni tunasema ni mtu ambaye anafanya analysis ya mchezo au tunasema match summarize, mtu ambaye ana summarize kile ambacho kinaonekana.
Kwa maana analysis. Kwa maana mimi nikisema naweka mkwaju ndani kule, unasema ule mkwaju pale angefanya hivi, na una summarize kwa ufupi.
Unaangalia mbinu za makocha wa timu zote mbili, mchezaji ambavyo anacheza. Wanasema kuna wakati kitu au mnapofika kwenye level moja, ubora wa timu utakwenda kuamua matokeo. Kwa kiasi kikubwa tunafahamu mechi za Yanga na KMC zinakuwa mechi ngumu sana tangu KMC walipopanda 2018 19. Mchezo wa jana ulikuwa mchezo wa 11. Licha ya kushinda mchezo mmoja pekee dhidi ya Yanga na kufungwa michezo 7, sare wakienda michezo miwili, lakini bado ulikuwa unaona ile touch, ule ushindani wao ambao wanaupeleka kwa wananchi. Kitu cha kwanza ambacho kiliwaangusha kwa upande wangu nafikiri ni aina ya approach ambayo waliingia nayo dhidi ya Yanga. KMC ni timu ambayo ina falsafa yake ambayo inajulikana, ni kati ya timu chache ambazo zina uwezo wa kucheza mpira. Zinapenda kuweka mpira chini na kucheza. Wana wachezaji wa aina hiyo, lakini wachezaji wa aina hiyo wanaposhindwa kudeliver kile kitu ambacho kocha anakihitaji, wanashindwa na wao kubadilika kutokana na mchezo ambao upo. Lakini kocha pia unaweza kusema alishindwa kubadilika kutafuta plan B ambayo ingekuwa nzuri kwake kwa ajili ya kudhibiti. Kama tayari timu ipo kwenye damage, unategemea kocha uje uzibe. Lakini kwa kiasi kikubwa tulikuwa tunaona akifanya mabadiliko ya kuingiza watu wa mbele, pengine kujaribu kuwapush Yanga kurudi nyuma. George Makanga, kina Adbert huyu Waziri Junior aliingia, Kenny Ali Mwambungu.
Unaona Wasili Junior.
Kwa hiyo unaona kabisa, na kwenye mabadiliko ni beki mmoja tu ambaye aliingia, Gumbo, ambaye Rashid Chambo, baada ya mchezaji wa beki wao wakati ule dogo kupata kuoneshwa kadi ya njano. Kwa hiyo kocha alihisi kwamba hatocheza kwa kiwango kizuri kwa sababu tayari uko na kadi ya njano. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Yanga ilikuwa mikononi mwao tangu dakika ya kwanza mpaka mchezo umemalizika, na kama wangekuwa wakatili zaidi tulikuwa tunaweza kushuhudia mabao mengi, yani kwenye ule mchezo zaidi ya mabao matano yangefungwa. Lakini matano itoshe kusema wananchi walikuwa bora. Nakumbuka nilisema wananchi wanajilia pweza gizani. Yes.
Na hiyo kauli ungechelewa ningekuuliza hiyo ya wananchi na ajili ya kuweza gizani.
Yeah.
Hana miba.
Pweza hana miba, kwa hiyo hata ukikaa gizani hautopata wakao au kusema unachambua kitu gani. Kwa hiyo utakuwa unakula tu. Yeah, ndo unaweza ukasema hivyo, wananchi wamejilia pweza gizani.
Sahihi kabisa. Wamejilia pweza gizani. Sawa. Ni kama Young Africans alikuwa bora zaidi katika eneo la katikati kulinganisha na KMC.
Ni eneo ambalo limekuwa bora kwa Yanga kwa misimu mitatu mfululizo hivi sasa. Ili uweze kushindana nao, kitu cha kwanza hakikisha katikati ya uwanja wanashindwa kufanya kitu ambacho huwa wanakifanya siku zote. Ali Daucho ni kati ya nguzo imara sana za Yanga katika kulinda, lakini pia ni mchezaji mwenye maarifa makubwa ya kuisukuma timu yake kwenda juu. Mudathiri Yahya ni vile tu ambavyo wengi wanaweza kusema wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana kiwanjani ni ngumu sana kuona wakipata credit, lakini Mudathiri ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga, box to box, anakaba vya kutosha na ashambulia vya kutosha, hasa katika eneo lake la kucheza kama central midfielder na akicheza sambamba na Aucho. Lakini pia wachezaji ambao walicheza jana katika eneo ambalo tusema kwenye ile zone 14, zone ya mwisho ya timu pinzani, Aziz Ki sambamba na Pacome Zouzoua, kwa wote wawili ambao walikuwa tunaweza kusema kama namba 10 wawili, namba 8 wawili ambao walikuwa wanashirikiana katika kutengeneza nafasi za timu. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga waliuchukua ule mchezo kuanzia katikati ya kiwanja, eneo ambalo pia kwa KMC mara nyingi wamekuwa wakidominate pindi wanapocheza na timu ambazo wanazimudu. Yes.
Bwana, hii ni law of the game. Shika kwanza hii.
Laws of the game.
Laws of the game. Sheria sio moja, ni nyingi nyingi.
Sheria 17
Kwa maana 17 za boli. Unadhani ukifungua sehemu fulani hapa utakuta kuna majina ya baadhi ya wachezaji. Hapa mimi utachukua kimoja, utaniambia ni nani na katika mchezo wa jana uliona ubora wake wapi hasa na alikuwa yupo katika mchezo wa namna gani. Lakini jana kwa sababu ulikuwa ni mchezo wako wa kwanza wa ligi kuu msimu huu, ulienjoy kuyaona magoli mengi katika mchezo wa kwanza wa Young Africans. Wewe kama commentator namba 2 ulienjoy binafsi yako, hii sio kwa timu hii, binafsi yako?
Aim ya kila timu kuingia uwanjani kufunga mabao na ushindi mechi bila kufunga mabao.
Ndio.
Mashabiki wanaingia uwanjani wanapenda kuona mabao. Wanaolipia vingamuzi vya Azam TV wanapenda kuona timu zinafunga. Kwa hiyo wewe mechi kimalizika bila bila unakaa unasema sasa si bora tu wasingeingia uwanjani kucheza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa bora sana. Nimeenjoy kutangaza mabao mengi. Yes.
Ayubu, kazi kwako sasa hapo. Wewe utachukua kimoja au nikusaidie kushika ili wewe kazi yako hiyo ni kuchukua? Sawa.
Sio mzigo.
Basi sawa, wewe chukua kimoja hapo alafu utaniambia umekuta jina la mchezaji gani. Hapo ni kama gaponing. Unaweza
Hapa Uliboli Maseke.
nani? Uliboni Maseke, Nyanda.
Yeah. Nyanda wa KMC, mchezaji ambaye amelelewa katika kikosi cha Azam. Tunafahamu ni kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana akiendelea kukua katika eneo ambalo anacheza, na naweza kusema tangu ameingia kwenye kikosi cha KMC ameaminika na kocha wake Abdihamid Moalin. Aliwahi kumtumia mara kadhaa katika michezo ya Azam wakati yupo kocha huku. Kwa hiyo kocha anamfahamu kijana wake kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, na nafikiri hasa katika kuifanya timu yake kucheza. Ni kati ya makipa ambao si waoga kutoka kuacha lango lake kwenda kuisupport timu yake kucheza mpira. Kwa maana mashaka kuna mabao mawili amefungwa akiwa tayari ameshatoka kwenye eneo lake la kujidai. Kwa hiyo unaona kabisa ni kipa ambaye anaendelea kukua. Kadiri unavyofanya makosa ndivyo ambavyo unajifunza kwa namna gani unaweza kuyarekebisha wakati mwingine yasitokee. Lakini pia unaweza kusema mwanzoni kabisa nilizungumzia ubora wachezaji wa Yanga. Inawezekana wachezaji wengine wasingeweza kufanya kile kitu ambacho wachezaji Yanga wamekifanya. Kuna mchezo uliopita dhidi ya Namungo, kuna wakati alitoka kabisa, alikuwa anasogea, anacheza, anacheza, lakini ulikuwa uone wachezaji wakireact kwa kutumia hiyo nafasi ya wao kuvusha mipira kwenda kwenye lango la KMC. Kwa hiyo ni ubora wa wachezaji wa Yanga uliliona hilo na kutumia Kama udhaifu wake wao kuweza kupata mabao. Ni mchezaji ambaye kwa upande wangu anahitaji kucheza michezo mingi zaidi ili kuimprove kiwango chake, ingawa si mchezaji mbaya kwa umri ambao yuko nao.
Sawa. Na mechi ya jana ulizungumza ukasema ilikuwa mikononi mwa Young Africans, pengine wangepata zaidi ya hapo. Katika hiyo pengine bila shaka naye amezuia baadhi yao yasiingie, wasipate hiyo dhahama.
Yes, kuna nafasi tatu hivi nne unaweza kusema alijitahidi, alifanya kazi yake ambayo kocha alimwamini yeye kusimama pale. Alisave vizuri baadhi ya mashambulizi. Utakumbuka Stefan Aziz alipiga kama mara mbili, Mudathiri haya nyingine ya Kennedy Musonda, Pacome nafikiri na yeye kuna shambulizi ambayo alilifanya lilikuwa dhaifu kwake.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ni mlinda mlango ambaye ana uwezo mzuri kujiposition. Nafikiri ndio issue ambayo anatakiwa kujifunza zaidi, lakini timing anayo, ana uwezo mzuri wa kutoka, ana uwezo mzuri wa kwa command walinzi wake kwa wakae vizuri kwa sababu yeye anauona uwanja kwa kiasi kikubwa, lakini positioning yake wapinzani wamekuwa wakiitumia kwa kumwadhibu.
Sawa. Huyo ni Maseke. Yes. Tuendelee. Wapo wengi kidogo ili tuende chap chap.
Basi hivyo vingi. Mwingine hapa
Haya, mwamba huyo.
Konki Master Hafizi Konkoni.
Huyo nani? Konki Master.
Konki Master.
Sawa. Alipata dakika chache jana, akaonyesha kitu.
Yeah, kwa muda ambao kwa aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wanacheza, unajua Kennedy ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupita kwenye spaces kwa sababu ana mbio na uwezo mzuri wa kukimbia yeye au kukimbia na mpira kwenye zile nafasi. Kwa KMC ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kucheza, tunaweza kusema kunasa mipira kwenye njia, yani wana wachezaji ambao wanaweza kukaa kwenye spaces kuchukua mipira. Unaweza ukatafuta tangu mwanzo mpaka Kennedy anatoka ni mipira mingapi ambayo alipitishiwa. Kuna nafasi ulikuwa unaona kabisa Pacome anajaribu kupitisha zile through ball, lakini wachezaji wa KMC wanazinasa. Kwa hiyo mabeki walikuwa comfortable kucheza na Kennedy kwa sababu si mchezaji msumbufu kwenye eneo la 18, lakini mchezaji ambaye anapenda kucheza zaidi kutoka nje, yani atoke nje 18 afu arudi huko akiwa analitazama lango, anaweza akafunga. Na ukitazama mabao yake mengi amekuwa akifanya hivyo, hasa msimu uliopita ambao alikuwa anacheza pacha na Mayele, ingawa yeye alikuwa anatokea upande wa kushoto au kulia mwa uwanja akiingia ndani kwa kushambulia space ambayo inakuwa imeachwa na Fiston Mayele ambaye atakuwa amemdrag labda defender kwa kumtoa kwenye eneo lake, yeye anapita pale kwenda kuscore. Hafizi ni mchezaji ambaye Gamondi alihitaji kuona anapambana sasa shoulder to shoulder na walinzi wa KMC. Ana power, ana uwezo wa kwenda juu, na ana uwezo wa kutunza mpira, akalipa goli mgongo, akajaribu kucheza na wale ambao wanakuja. Kwa lengo la kwanza lilikuwa ni kwenda kusumbua defense ya KMC kwa kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo huo wa kupambana nguvu na maarifa na walinzi. Goli alilofunga uliona kabisa ni mchezaji ambaye alipambana kwa kuweza kuwini ule mpira na kufunga bao la tatu kama nitakuwa niko sahihi. Kwa hiyo unaona kabisa aim ilikuwa hiyo kwa Gamondi kwa kuibadili game na kuwe na target man ambaye anaweza akapeleka shida na wale wengine ambao wako nyuma yake kuweza kutumia hiyo faida kuweza kuattack.
Huyo ni Konikoni. Konki Master umesema?
Konki Master.
Tunaenda vinaishaisha? Ya, vinaisha.
Master Key.
Unajua bwana, mimi mzee wangu anaitwa Azizi, Aljadi Aziz Ali. Kwa hiyo nilipoona hapo Azizi kidogo nikastuka, nasema mzee wangu kumbe Azizi Ki.
Master Key, funguo ambao unafungua kufuli nyingi, na tunaweza kusema ameanza msimu kwa kiwango cha juu sana. Azizi ni kati ya watu ambao wana uwezo mzuri sana wa kufunga mabao na kutengeneza mabao. Msimu uliopita alitoa assist 8 kama nitakuwa niko sawa, alifunga mabao 9. Kwa hiyo alichangia mabao 17 kwa upande wa Yanga.
Sahihi.
Na issue ya namba sio issue kwake. Kilio cha wa mashabiki wa Yanga ilikuwa ni consistency ya kiwango chake. Azizi alikuwa anaweza kukupa 9 ya 10, 8 ya 10 kwenye mechi ya leo, zitapita mechi hata 3 4 usimuone akiperform Kwa kiwango kile tena, atakuja kukupa kwenye mechi nyingine tena. Kwa hiyo wananchi walikuwa hawazipati raha za Aziz Ki mfululizo, kwa sababu yani ule mwendelezo wa ubora wake ulikuwa haupo.
Ule mwendelezo wa
Lakini kwa msimu huu tangu kwenye mechi ambazo amekuwa akicheza kwenye ngao ya jamii, tumemwona mchezaji tofauti kabisa ambaye amekuwa na consistency hiyo tangu ametoka na kiwango kile Tanga, amekihamisha pia kwenye ligi kuu, amecheza kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo unaona kabisa amekuwa na mwendelezo wa walau kucheza mechi 4-5 hapa karibuni kwa kiwango kile kile ambacho wengi walitamani kumuona akiwa anacheza tangu anatoka ASEC Mimosas. Kwa hiyo nawafikiri ni mwendelezo wa kiwango chake ndicho kitu ambacho kinatakiwa zaidi msimu huu, lakini kwa hiki ambacho anakifanya ni kitu ambacho huwa anakifanya mara zote pale anapokuwa kwenye ubora.
Azizi Stefani.
Yes. Yeah, Aziz.
Tuendelee. Master Key. Bila shaka miongoni mwa watu ambao wanaenjoy zaidi kumtangaza pia wewe upo. Stephane Aziz Ki.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Tuendelee.
Job Dickson.
Dickson. Jana wakati mechi inaendelea nikasikia jina goal scorer Job, yani mfungaji wa bao.
Mfungaji wa bao msimu huu 23-24, goli la kwanza la Yanga limefungwa na Dickson Job katika ligi kuu ya NBC.
Ni hiyo imeshaandikwa hiyo.
Hilo lishaandikwa. Kwa hiyo haliwezi kufutika kwa sababu ndicho kitu ambacho kipo.
Sawa.
Kwa hiyo yeye hata kama atakaa atastaafu mpira miaka mingi ijayo huko, anaweza kakaa, bwana, mimi ndo nilikuwa mchezaji wa kwanza kuwafungia Yanga msimu fulani. Ukibisha YouTube ipo, nenda. Kwa hiyo wanamuona pale.
Makaratasi hayaongopi.
Wanamsikia Kabombe pale, bwana ndo mchezaji wa kwanza kufunga.
Nasikia Hinjo na Ibrahim.
Kwa hiyo unaona kabisa ilikuwa ni swala la muda kwa yeye kupata nafasi kwenye kikosi. Huwezi kumuelezea sana kwa sababu ubora wake unafahamika. Dickson Job mlinzi mzuri, kucheza mpira, ana uwezo wa kuipush team kwenda juu, pasi zake zina uelekeo mzuri kwenda kwenye eneo la timu pinzani. Jinsi ambavyo anakwenda kuintercept mipira, ni mchezaji ambaye ana uwezo huo mkubwa, mlinzi bora wa msimu uliopita wa ligi ya Tanzania. Baada ya msimu kuanza, pengine watu walidhani amepoteza nafasi kwa sababu kocha aliyewaamini zaidi Bakari Nondo sambamba na Ibrahim Bacca, lakini kwenye mchezo ambao amecheza pengine anampa maswali mengi kocha. Sasa Job naye anahitaji nafasi, ni kazi yake kuendelea kumuonyesha kocha kwenye uwanja wa mazoezi ili aweze kumpanga kwenye michezo mingi ya msimu huu. Labda kocha anahitaji kufanya rotation kwa sababu Yanga anashiriki michuano mingi. Ndio maana waliocheza kwenye mechi ya dhidi ya Asas wachezaji watano hawakucheza kwenye ule mchezo dhidi ya KMC. Kwa hiyo unaona kabisa kocha alipumzisha baadhi ya wachezaji akitegemea wachezaji ambao watakwenda kuanza watakwenda kutoa pia kitu bora kama wale ambao wamepumzika.
Sawa sawa. Na alikuwa captain wa timu. Tuendelee. Huyu ana maelezo mengi. Unaona kama unawabahatisha sana Yanga Afrika bwana. Da, unawabahatisha.
Amekuja hapa Mudathir Yahya Abbas. Unajua huyu ili umtangaze vizuri inabidi tutaje majina yake matatu. Mudathir Yahya Abbas.
Kwani nikisema Zanzibar Finest nitakuwa na kufuru?
Jina la mtu hilo sasa. Hilo ni jina la mtu tayari. Hilo ni jina la mtu.
Sawa, basi tuseme tu Mudathir Yahya Abbas.
Zanzibar Finest anajulikana Failasufi.
Failasufi.
Yani yule ni Failasufi Zanzibar Finest.
Sawa.
Feisal Salum Feitoto Abdallah. Yani lazima
Kuna ladha yake ukitaja yote matatu.
kuna ladha fulani unaipata hewa kwa Wazanzibari.
Wazanzibari hao. Sawa.
Kwa hiyo kwa upande wangu Mudathir Yahya ni kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, hasa katika eneo la kati tangu aliposajiliwa. Nafikiri ilikuwa ni kamari kusajili mchezaji ambaye hajacheza zaidi ya miezi 6 kwenye timu ambayo inahitaji ongezeko la kiungo kwenye kikosi cha Yanga, hasa msimu uliopita ambao alikuwa akishiriki kwenye michuano mingi. Na Mudathiri kwa muda ambao aliingia moja kwa moja kwenye kikosi na kuonekana kuwa kati ya wachezaji muhimu wa timu. Akiwa kwenye kiwango chake ni mtu bora sana, anakaba, anatengeneza mashambulizi, ana maarifa pia ya kufunga mabao. Kwa hiyo ni package ambayo imekamilika. Ukimweka namba 6 atacheza, ukimweka namba 8 atacheza, ukimweka nambari 10 atacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu vingi kwa uwepo wake ndani ya uwanja. Nafikiri hicho ndicho kitu ambacho kinaonyesha utofauti na wale wengine ambao wanashindania nao namba. Ukijaribu kuangalia Khalid Aucho ni holding midfielder, hana nguvu hiyo ya kutembea sana kiwanjani, ni mchezaji ambaye ana stick sana kwenye eneo moja akijaribu kunusa hatari za wapinzani wao. Kienda kwa Jonas Ana uelekeo na Aucho kwa kiasi kikubwa sana, holding midfielders. Sure Boy ni kama mshale wa saa, uko pale pale unazunguka, yani unatiki kwenye kila eneo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza, ni wale midfielders ambao wanacheza short passes, nipe nikupe, nipe nikupe, uwezo wa kuondoka ni hivyo. Kwa hiyo Zawadi Mauya na yeye ni holding midfielder. Kwa hiyo unaona kabisa ni Mudathiri ambaye ana uwezo huo wa kukupa kitu tofauti na wale wengine wote. Kwa hiyo huenda ni kati ya wachezaji ambao watacheza sana msimu huu kwa sababu ya utofauti wake, wakawa wanabadilika wale wengine, labda Aucho jana aliitwa benchi akaingia, Mudathiri bado alibaki, muda fulani alitoka ndo akaingia wachezaji wengine. Kwa hiyo unaona kabisa utofauti wake ndio ambao unampatia nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Yes.
Kipindi kile Waziri Junior anaposema the king of system Kirumba, basi pengine ni sahihi kwa Mudathir kusema the king of Azam Complex Chamazi. Alifanya makubwa pale.
Amelelewa pale, kwa hiyo
Na hata mechi ya kutangaza ubingwa ndo alipiga nani pale.
yes, alifunga bao.
Sahihi.
Yes.
Halo, unawabahatisha Young Africans Hinjo.
Babage Nixon. Yeah, mchezaji ambaye amekuwa bora, nafikiri alikuwa bora zaidi alipojiunga na KMC. Pale ndipo ambapo wengi wakaanza kusema yes, Kibabage ni beki mzuri, lakini katika kikosi kile alikuwa anacheza zaidi kwenye eneo advanced role, ni defender ambaye anacheza zaidi kwenye eneo la timu pinzani. Ni mzuri sana Kibabage kwenye kusupport mashambulizi kwenda mbele. Na amekuwa akifanya hivyo kwenye kila wakati ambao akiupata nafasi hiyo. Mara kadhaa dhidi ya KMC ulikuwa unamuona kabisa akiwa katikati ya uwanja akijaribu ku overlap na kupitishiwa mipira, akipiga crosses. Bao lake, bao nafikiri la pili, yes, bao la pili la Stefan Aziz Pacome alipiga through ball moja akaingia akapiga V. Ni maarifa sana. Ni mchezaji ambaye kama ataipata nafasi ya kucheza moja kwa moja ana vitu vingi sana vya kuwaonesha wananchi, bado hajawaonesha, lakini ni kati ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri. Alipoingia Singida alikuwa akicheza kwenye eneo la winga. Kushoto alikuwa anacheza Shafiki Batambuze au Yasini Mustafa. Kwa hiyo yeye alikuwa anacheza zaidi kwenye eneo la juu kwa sababu ya maarifa yake ya kufanya mashambulizi anapokuwa katika eneo la timu pinzani.
Mweke namba, mimi mweke winga, mweke fullback anacheza.
Yeah.
Huyo ni Nixon Clement Kibabage.
Hapa
Hapo tena tumeenda bora.
Isa Aliu Ndala.
Kwa kila sawa Yanga Afrika bwana.
Isa Ndala, the Tank ni jitu fulani ambalo lina commanding katikati. Unajua wanasema commanding midfielder, yani yule ni kama general katikati pale, amiri jeshi fulani hivi akiwa na mpira, the way ambavyo anatanua, yani kwamba ni ngumu wewe kuweza kuchukua mpira kwenye hima yake, na mara nyingi ukienda lazima ucheze foul. Yes, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kulinda mpira, lakini ni ball carrier mzuri. Ball carrier ni mchezaji mwenye uwezo wa kukaa na mpira, ku drive team kutoka katikati. Mfano Mateo Kovacic ambaye yuko Chelsea, ambaye yuko Man City hivi sasa, alikuwa Chelsea.
Mateo.
Mateo Kovacic ni ball carrier mzuri sana ambaye ana uwezo akatoka na mpira eneo moja kwenda eneo jingine akiwa na pace ya kwenda kupush timu yake kwenda juu. Isa Ndala ana uwezo huo, ana uwezo wa kuchukua mpira mpo watatu, anapita katikati yenu, anaondoka nao, anaweza akaondoka na watu akaenda nao mbele. Kwa hiyo pia ni ball carrier mzuri, defensive mzuri. Alifanya kazi yake, lakini unaweza kusema wakati mwingine unaweza ukafanya kitu kwa uwezo wako lakini kisitoshe kutokana na aina ya watu ambao unakutana nao katikati ya uwanja. Yes, Mudathir alimdisturb sana kwa kiasi kikubwa, hakumpa hiyo chance ya kuwa na jicho la kupiga pasi kwenda mbele. Isa ilibidi ageuke arudishe pasi nyuma au apige pasi za pembeni ambazo hazina athari kubwa sana kwa timu.
Mara nyingi ilikuwa ni migusano na madhambi hapa na pale. Yes. Tuendelee. Vibaki vingapi? Bora vimeisha bwana.
Awesu ni kati ya wachezaji ambao wanafahamika kwa uwezo wake. Unajua wachezaji ambao wanatoka Zanzibar wana uwezo mzuri sana Mafundi, yani ukipata mchezaji wa Zanzibar ambaye ni beki utapata beki kweli, ukipata mchezaji ambaye ni kiungo utapata kiungo kweli, ukipata mchezaji fundi utapata fundi kweli. Kwa hiyo Awesu ni fundi, fundi sana, na mara nyingi KMC wamekuwa wakimtumia mchezaji ambaye ana maarifa ya kulainisha, kuweka ubunifu katikati ya kiwanja na kufanya wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo lile kuwa comfortable kwa yeye kumpatia mipira na kuipeleka sehemu sahihi ambayo inapaswa kupelekwa. Lakini jana haikuwa hivyo dhidi ya Yanga kwa sababu wa huduma kutoka kwenye eneo la chini kwenda kwenye eneo lake ilikuwa ni ngumu. Yanga walikuwa wanafanya pressing. KMC wanapoanzisha mipira kwenye eneo lao, Yanga ina wachezaji zaidi ya watatu wanne ambao wanaweza kukimbia kwenda kuweka shinikizo, na mara nyingi mipira ilikuwa ni ya kubutuliwa, yani mpira ukirudishwa utabutuliwa kwenda mbele, na Awesu si mchezaji mzuri kwenye kushindania mpira kwa kutumia nguvu. Akiingia pengine umcheze foul au yeye acheze foul kwa sababu hana uwezo mzuri wa kugombania mpira, lakini akiwa na mpira ulikuwa unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoa timu yake kutoka eneo ambalo mpira upo na kupeleka kwenye sehemu nyingine. Alichokosa, yani alikuwa analazimishwa kutopeleka pasi kwa Sadala Lipangile. Yani kwa hiyo yeye sehemu yake rahisi ilikuwa ni kuchukua mpira, kucheza na mtu wake wa karibu, kucheza na watu wa pembeni, kucheza. Yani Yanga hawakupata athari ya moja kwa moja ya Awesu Awesu kwa sababu walimfanya asiwe na athari kwa kumlazimisha kucheza vile ambavyo walihitaji kuona anacheza na sio kwa ajili ya timu yake ya KMC.
Na jana kidogo mambo yalikuwa mazito kwake.
Yes. Hapa
Mbona unaficha shehe? Kwamba sisi tusione.
Pacome. Huyu mchezaji
Wanamuita profesa
huyu mchezaji wake nani?
Zouzoua.
Pacome Zouzoua ni unajua ilikuwa swala la muda kuona ni vipi anaingia kwenye kikosi. Watu walikuwa na wasiwasi sana na jinsi ambavyo anapata dakika chache za kucheza, anapata muda mchache wa kucheza, lakini hata ilikuwa akiingia unaona kitu cha tofauti anakwenda kukionesha. Timu ya Yanga ukitazama kwa misimu miwili mitatu walikuwa wanashinda mechi zao kwa kiasi kikubwa, lakini creativity, yani nazungumzia mchezaji mwenye ubunifu mkubwa alikuwa anakosekana. Azizi ana uwezo mzuri sana wa kuwa na ubunifu, na ndio maana unasema pengine Yanga walimsajili kwa kuweza kuweka kitu hicho, lakini ile consistency yake ilikuwa inakosekana. Kwa kiasi kikubwa alitumika zaidi kwenye eneo la pembeni, Feisal akicheza kama namba 10, Stefan anapata wakati wa kuingia na yeye kwenda kusupport kile kitu ambacho Feisal alikuwa akikifanya. Lakini Pacome wamecheza vile vile kama ambavyo alikuwa akicheza na Feisal, ila ni wachezaji ambao inaonekana wanaelewana kwa aina ya playing style ya wachezaji hawa wawili. Pacome the way ambavyo anapiga pasi kwenda mbele, jinsi ambavyo anaamua wapi mpira uende wakati huu, anakaa na mpira, anapunguza wachezaji, ana maarifa hayo anapokuwa kwenye eneo la mwisho. Goli alilofunga na kuthibitishia, kwa sababu watazamaji wa Mpenja wanaweza kwenda kutazama wakati ule mpira ameupokea kutoka kwa Max Nzengeli, aligeuka akampiga tobo nafikiri yule jamaa. Wakati ule mpira unaseleleka alinyanyua jicho akamwangalia Wilbol Maseke, akaangalia tena mpira uko wapi, akaangalia mara ya pili tena, je, kipa amerudi? Yani baada ya yeye kumwangalia mara ya kwanza amerudi pale ambapo nilimuona, akaona Wilbol yuko pale pale, akachop.
Kama hujanyua.
Kwa hiyo ni maarifa, yes, hakukurupuka.
Hakukurupuka.
Mchezaji mwingine pale anapiga shuti, yani ni mchezaji unajua kuwa kwenye 18 si kila mchezaji ana uwezo wa kufunga. Unaweza ukawa unacheza namba 9 kwa sababu kufunga ni sanaa. Unaweza kukutana na kipa hata mara 4 one against one, usijue jinsi gani ambavyo unaweza ukapitisha ule mpira, lakini the way ambavyo aliweza kutazama na kuona kwa namna gani ambaye anachoweza kukifanya, pengine ni kitu ambacho wananchi wanategemea kuona vitu vingi sana kutoka kwake, MVP wa Ivory Coast msimu uliomalizika.
Na bado unaendelea kunithibitishia. Kuna wengi ambao wanaongea nao wanasema ukiwa unamletea mpira Profesa Pacome, kabla hajauchukua yeye ashapiga jicho kwamba pale yule yupo free, yule yupo free, maana yake kupokea tu unazidi kunithibitishia.
Yeah. Sifa ya midfielder Attacking uwe defensive ni kuwa na side mirrors. Side mirrors unazijua gari zina zile nani.
Ya pembeni unaona?
Kwa hiyo muda wote lazima yani ujue ni kwamba nipo katika mazingira ya namna gani, nikiwa na mpira naweza nikafanya nini, hata kama mpira uko kwenye eneo tofauti na eneo ambalo upo, lazima uwe quick kwamba endapo ule mpira umetoka kule umekuja hapa na upeleka wapi. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba kuna mtu na mtu, yani zile side mirror lazima uzipige, yani ni lazima uzipige kwamba uhakikishe ili ujue kwamba kama kuna mtu ujue unafanyaje ili kuweza kuondoka kwenye eneo hilo kwa uharaka au kwa kupiga pasi ya aina gani.
Sawa. Hapo mimi nimekuelewa. Bila kibaki kimoja.
Baki kimoja.
Na wewe aliyebaki mimi namfahamu. Na wewe ndo wa mwisho.
Sasa umeandaa mwenyewe. Wewe lazima mfahamu.
Sasa mimi si ndo mwalimu?
Tepsie Evans.
Evans.
Unajua ni mchezaji ana kipaji kikubwa sana. Ni kati ya wachezaji wachache wenye uwezo mzuri wa kutumia, yani mwenye uwezo mzuri wa kutumia miguu yake vizuri, Tepsie Evans. Piga chenga, ana uwezo wa kutengeneza mabao, lakini mwendelezo ndicho kitu ambacho mimi binafsi nimekuwa nikilia nacho. Tepsie ni mchezaji mzuri sana. Msimu uliopita alianza kwa kiwango kizuri sana kwenye jezi ya Azam FC, kama utakumbuka alifunga mabao matatu sio kwenye mechi nne zile za kwanza.
Aliumbwa
Utakumbuka kuna sijui alipewa tuzo, sijui mchezaji bora, kuna watu walimpa tuzo kama nitakuwa niko sahihi. Ni mchezaji ambaye wanasema Waswahili wanasema nzi akiacha ujinga anatengeneza asali, ujue. Lakini mjinga mjinga tu nzi. Lakini akiacha ule ujinga wake ana uwezo kutengeneza asali kama nyuki. Mimi naweza kusema hivyo kwa Tepsie. Tepsie ana uwezo mzuri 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 sana wa kucheza mpira sana. Lakini mwendelezo wa kitu bora ndicho kitu ambacho binafsi naona kinamrudisha nyuma zaidi. Ametoka kwenye kikosi cha Azam ameingia KMC kwa mkopo. Nafikiri unategemea zaidi kuona anafanya vizuri zaidi kwa kumshawishi kocha kwenye uwanja wa mazoezi kwamba anastahili kuanza kwenye timu, kwa sababu KMC wana George Makanga, mmoja wa wachezaji bora sana kwenye maeneo ya pembeni, na wachezaji wengine ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza kwenye maeneo hayo. Lakini Tepsie kwa upande wangu ni exceptional akiwa kwenye kilele cha ubora wake. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya zaidi kuhakikisha kwamba Azam walikosea kumtoa mkopo kumpeleka KMC, na ikiwezekana wamfikirie Januari kumrudisha. Kama atauwasha moto, naamini ni kati ya wachezaji ambao hawazuiliki.
mapema tu.
Yeah.
Pengine Yusuf Dabu mapema tu akasema namtaka kijana wangu.
Yes bana, mrejesheni kijana.
Sawa, bana mimi nakushukuru.
Na mimi nashukuru.
Ila kwanza hapo kwenye hayo makaratasi yote, man of the match hapa hayupo. Kama yupo mtaje, na kama hayupo hapa angalia kwenye ile mechi ya jana yote uniambie man of the match ni nani na kwa nini. Kwanza hapa hayupo hapa.
Man of the match.
Kwenye karatasi hapa.
Yupo nimemwona, yupo nimemwona. Yupo. Man of the match yupo.
Man of the match.
Yeah. Almost wachezaji wa Yanga kwa kiasi kikubwa walicheza vizuri. Unaweza kuwa rate kuanzia 6.5 chini ya 10 kwa upande wangu mimi. Kwa kuanzia hapa, yani huyo ndo mchezaji wa chini ambaye amepata nani ndogo. Lakini ni timu ilikuwa ni collective work ambayo ilifanyika kiwanjani na kuweza kuwasambaratisha KMC. Lakini pasina shaka mashabiki na mimi mwenyewe binafsi nilikoshwa na kiwango cha Pacome Zouzoua. Yes, Pacome Zouzoua alikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Stefan Aziz kwa kwenye kiwango kizuri. Mudathiri Haya walikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa mtiririko ambao nimeutaja ndio man of the match wangu hao. Kwa mtiririko ambao nimewataja.
Sawa sawa. Kwa mtiririko. Zuzu, Azizi, Mudathir.
Yes.
Sawa. Bwana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Huyu ni Ayubu Faustin Hinjo, moja kati ya sauti ambazo mtazamaji wa Azam TV ulikuwa ukilisikia hapo jana katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya KMC, tukashuhudia chuma tano kwa KMC zikitikisa nyavu zao. Na hapa tulikuwa tukizungumzia hasa hasa mechi ya hapo jana, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao pengine walikuwa katika kilele cha ubora katika mechi ya hapo Jana. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziz Ali Shentembo, nite Jado, nipo na Bruno Kalolela. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kukaa nami kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa na kwenda kutamatisha maongezi haya. Nikushukuru sana na nikukumbushe kwamba Bopak Latest Movies and Series wanatupa nguvu sana Mpenja TV. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali za kijanja. Ukitaka kuwa mnyamwezi, ukitaka kuona chill maeneo fulani unaangalia movie za kijanja, basi watafute hawa Bopak Latest Movies and Series. Sinza madukani Kinondoni Studio, unapata machimbo yao Mwanza pia Dodoma. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa lakini pia kwa gharama nafuu. Ukinunua kiwanja kutoka kwao, hati unapewa papo hapo pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, ndipo unakutana na ofisi zao na unaweza kununua kiwanja kwa bei iliyo bora kabisa. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri kwa sasa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.